KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari kubwa ya mtandaoni ni kuhusiana na mwigizaji kutokea nchini Tanzania, na kitu ambacho nimekuletea siku ya leo ni kuhusiana na msiba ambao umemkumba mwigizaji anaitwa Kawina ambaye anafahamika zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye anafanya masuala ya fashion, yani ni mtu ambaye anafanya masuala ya fashion ya urembo zaidi. La mfano mzuri ni mtu ambaye pia ni mwigizaji kutokea tasnia hii ya Tanzania, na tunamwona katika filamu tofauti tofauti ambazo akiwepo akiigiza vizuri, lakini kubwa kuliko ni swala zima la kuondokewa na baba yake mzazi. Siku ya jana kupitia posti yake ya Instagram aliandika maneno machache ambayo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa maisha ya baba yake, lakini pia ameandika maneno ambayo watu wengi wamecomment kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, nimeondokewa na baba yangu mzazi, anamshukuru Mwenyezi Mungu, yote ni mema. Lakini Kasti Master hapa alikuja chini akacomment akasema, do, pole sana bro. Lakini pia wasanii tofauti tofauti wamempa pole, kuna namna ambavyo wanashirikiana kwenye masuala mazima ya sanaa, lakini pia masuala mazima ya fashion, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anafanya matangazo tofauti tofauti. Lakini Kawia ni mtu ambaye sana sana kwenye upande wa kuigiza ndio tunamuona kwa upande wake, lakini sisi kama KASACO Media tunampa pole kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye anafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mimi sina mengi zaidi ya kukuhakikisha kwamba tutakupa update zinazoendelea, msiba utakuwa wapi, nini kinachoendelea mpaka dakika ya mwisho. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media. Endelea kutazama.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.